لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa habiba ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tukiendelea na darsa yetu, wala alla hii ndio darsa yetu ya mwisho kuzungumzia nyumba tukufu Al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ni kwamba nyumba hii imepitikiwa na matukio mbalimbali baada ya kuwa tumeeleza na kuashiria mambo kadha wa kadha yanayofungamana na nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yaliyo dhahiri na yaliyo ndani yake Al-Kaaba yakiwa yameiunda hii Al-Kaaba yenyewe. Ni kwamba leo tutataka kuzungumzia ahdathu muhimma haula Al-Kaaba, matukio muhimu yaliyopitikia nyumba hii tukufu kihistoria. Haraka haraka au moja kwa moja tutakwenda kwamba nyumba hii imepitikiwa na kukusudiwa kutaka kuvunjwa, hujumu Abraha al-Habashi, kwamba Abraha alikusudia kuihujumu hii Al-Kaaba kihistoria katika mwaka wa 571 miladi. Abraha alikuwa ni mfalme wa Kihabash ambaye alikuwa ameitawala Makka, ameitawala Yaman. Kwa hiyo akawa ameingiwa wivu na hasad kwa sababu ya utukufu walionao Makureish kwa sababu ya Al-Kaaba. Kwa hiyo yeye akawa ataka kuwapindua watu wasielekee Makka kuielekea Al-Kaaba, akajenga yake yeye, akawa ni mwenye kuipamba na kuitengeneza vizuri ili watu wawe watavutiwa na waende wakaihiji, wakaitufu, wakaifanyia mambo mbalimbali na apate utukufu na ukubwa wa jambo lile. Lakini bahati mbaya ni kwamba wako katika Waarabu ambao aliweza kwenda kuikejeli nyumba ile ya Abraha. Yasemekana kwamba alikwenda kufanya haja yake pale ndani. Kwa hiyo Abraha akakasirika na akaona achukue hatua muhimu ya kuihujumu Al-Kaaba, na historia inasema kwamba aliyekuwa ni Sayyid Quraysh zama zile ni babu yake Bwana Mtume Abdul Muttalib. Alipopata habari za uhakika kwamba Abraha anakuja kuihujumu Kaaba akiwa amemiliki jeshi kubwa, wakiwa wamepanda ndovu, ndio maana ukaitwa Amul Fil, na ndio mwaka aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waarabu wakauita Amul Fil, mwaka wa ndovu, kwa sababu ya Al-Kaaba ilitaka kuvunjwa na Abraha akiwa amepanda miongoni mwa vipando vyake ni ndovu. Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya babu yake Bwana Mtume Abdul Muttalib kumwelekea Mwenyezi Mungu, na hii ni ishara kwamba babu ya Mtume na kizazi cha Mtume walikuwa watu ni watakatifu, watu waliomuwahidi Mwenyezi Mungu, waliompokesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alimwelekea Mwenyezi Mungu akimwambia, jeshi linalokuja ni kubwa na sisi kama Makoresha hatuna uwezo wa kuhami nyumba hii, kwa hiyo wewe ihami nyumba yako na sisi tuhami mifugo yetu na vilivyo vyetu. Kwa hiyo kwa ikhlas Abdul Muttalib akaweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akimwambia, wewe ndio mwenye uwezo wa kuilinda nyumba yako tukufu. Kwa hiyo yakatokezea yaliyotokezea na Abraha na jeshi lake wakaangamizwa. Ndio ile sura Mwenyezi Mungu anasema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa sura hiyo, kwamba waliteremshiwa ndege wakaweza kuwadondoshea vidongo vilivyoingia kuanzia utosini mwa vichwa vyao mpaka kutoka kwenye sehemu za siri za nyuma, na wakamalizika wakaangamia. Hilo ni moja katika matukio yaliyopitikia nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Kwa hiyo iliweza kunusurika. Tukio la pili katika matukio matukufu au makubwa yaliyopitikia nyumba ya Al-Kaaba ni wiladatul Imam Ali ibn Abi Talib, ni kule kuzaliwa kwa Imam Ali ibn Abi Talib. Kwa sababu ya utukufu wake na ukubwa wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Imam Ali kimiujiza mamake Fatima binti Asad, ukuta wa Al-Kaaba uliweza pasuka na akaingia ndani akiwa katika hali ya kusikia maumivu ya kuzaa, matungu yale ya kutaka kuzaa. Fatima binti Asad akiwa yuko karibu na Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu kutaka kuonyesha ukubwa na utukufu wa mama huyu pamoja na aliyembeba katika tumbo lake, akaweza kuingia pale na kumzaa Al-Imam Ali ibn Abi Talib. Na hili jambo ni muttafaq, halina ikhtilaf baina al-madhahib. Upande wa Ahli Sunna viko vitabu kadha wa kadha vinavyohakikisha hili suala kwamba kweli Al-Imam Ali amezaliwa ndani ya Al-Kaaba na mamake Fatima binti Asad. Vitabu vya Kishia wala usiulize, wala hakuna mjadala juu ya hilo. Naona. Kwa hiyo Al-Imam Ali ibn Abi Talib kuzaliwa kwake ni miongoni mwa matukio ya Al-Kaaba kwamba yeye amezaliwa ndani ya nyumba tukufu. Tukio la tatu ni kwamba Al-Kaaba ilipata historia ya kuweka jiwe la jeusi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba kama nilivyoashiria katika darasa zetu za nyuma kwamba Makureishi waliikhtilafiana baada ya kuwa waliifanyia marekebisho nyumba hii tukufu kwa utukufu wake, bakawa ni wenye kuikhtilafiana juu ya kuweka jiwe leusi mahala pake. Kwa hiyo katika matukio yake ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio aliyeliweka jiwe lile la msingi akiwa na miaka 25, na ikawa Al-Kaaba Bwana Mtume ana mchango wa aina yake katika matukio ya kihistoria ya Al-Kaaba. Na hapa ni baada ya kuwa Makureishi waliafikiana wakakaa kwenye mshawara kwamba atakayeingia wa kwanza katika mlango fulani ndio huyo atakayeweza kutusuluhishia tatizo hili la ikhtilafu juu ya hili. Kwa hiyo mtu wa kwanza alioingia ni Bwana Mtume, na akaweza akawaambia kwamba walete kitambara. Wakaleta kitambara kikubwa, na akawaambia kila kabila wachague miongoni mwao mtu mmoja ambaye atashika sehemu katika kile kitambara, na Bwana Mtume atukue lile jiwe leusi aliweke katika kitambara lile, na kila kabila la Kikureishi waliinua jiwe lile mpaka pale linapotakana liwekwe. Kisha Bwana Mtume ndio akalitwaa yeye mwenyewe kwa mikono yake akaliweka pale pale exactly linapotakana liwepo. Kwa Kwa hiyo huo ni utukufu mkubwa na ni katika matukio ya nyumba mtukufu ya Al-Kaaba. Jambo lingine katika matukio ya Al-Kaaba ni kwamba Al-Kaaba iliweza kuchomwa, ihraqu jeshi Yazid ibn Muawiya lilkaaba. Jeshi la Yazid liliweza kuthubutu kuivunja nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba baada ya kumuua Al-Imam Hussein alayhi salam na kufanya machafu ya machafu aliyoyafanya dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume. Hawakutosheka jeshi lile, wakaelekea Madina. Historia yatuambia na vitabu vyote, nenda katika kitabu cha Ibn Hisham, kitabu cha tarikh cha Kiislamu kinaeleza mambo kama haya kwamba Yazid alihalalisha kuvundwa na kuhujumiwa Madina na Makka, ikiwa miongoni ni kuivunja nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Kwa hiyo Al-Kaaba iliweza kuhujumiwa na Yazid. Kwa wakati ule silaha kali zaidi ilikuwa ni manjaniki, yale mizinga ya moto inachomewa moto, mirisasi mizito ile, na inasukumwa na aina fulani ya vyombo, inakwenda masafa marefu, ikawa mizinga ile iliyokuwa na moto inamwaka inaipiga Al-Kaaba mpaka ikaiangusha, ikawa ni tambarare Al-Kaaba. Kwa Waislamu ambao hawayajui mambo kama haya wayaelewi, na ni mambo ni yameafikiwa kitarehe, si habari mtu aweza akasema ni maneno ya Mashia. Yazidi aliweza kufikia upeo huo kuifanya Al-Kaaba tambarare, akaiangusha, akaibwaga chini katika mwaka wa 64 Hijiria, baada ya kuwa ameyafanya yale aliyofanya Karbala, kumuua Al-Imam Hussein na kizazi chake chote, ambayo ni nyumba tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kilichomsukuma Yazid kupeleka jeshi Maka ni kwamba kulikuwa na kijana wa kiswahaba, kijana wa Zubair ibn Awam, Abdullah ibn Zubair, ambaye yeye alikataa kumbea Yazid kama ambavyo Al-Imam Hussein alikataa kumbea Yazid na akaamua Al-Imam Hussein apambane na Yazid. Abdullah ibn Zubair aliweza kuingia kwa sababu jeshi la Yazidi limekwenda kumkamata na kutaka kummaliza, akaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Kaaba, ambayo Mwenyezi Mungu anasema chochote kinachoingia hapo ni kenye kupata amani. Lakini jeshi la Yazid ikawa hakuweza kuheshimu hata nyumba hiyo. Kwa hiyo akaweza kupigwa kwa manjanik Abdullah ibn Zubair, na akahakikisha kwamba Kaaba imeanguka, na wakamshika Abdullah ibn Zubair na wakamnyonga jeshi la Yazid. Haya mambo ya kihistoria wala yana ikhtilafu ndani yake. Jambo lingine katika mambo ya kihistoria ni kwamba Al-Kaaba iliweza kuibiwa lile Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad katika mwaka wa 317 Hijiria, karne ya tatu hapo, kuna watu au kabila inaitwa Karamita walikwenda wakaihujumu Al-Kaaba kwa sababu zozote zile ambazo historia inaeleza, wakaihujumu Al-Kaaba, wakaibomoa Al-Kaaba, wakaihakikisha wameidhalilisha Al-Kaaba, na katika walioyafanya ni kulichukua jiwe jeusi Hajarul Aswad. Na hii wanazuoni wanasema mambo haya yalikuwa chini ya kiada ya bwana mmoja akiitwa Abu Tahir Kirmiti katika kabila ya Kirmiti, katika yomo Tarwiya, ile siku ya 8 ya Dhulhijja ile Huitwa Yomu Tarwiya, ina maana yake. Hatuko hapa kueleza haya, wala ala darsa zilizopita au zinazokuja zinaweza kueleza Yomu Tarwiya ni nini, lakini ni kwamba siku hii ambayo ni masiku matukufu, ni katika layali al-ashr, Mwenyezi Mungu akiashiria mambo masiku matukufu haya, lakini wanapatikana wafalme, viongozi Waislamu wanaodai kuwa ni Waislamu wanaweza kuyafanya machafu katika maeneo matukufu makubwa yenye utukufu katika Uislamu, wakayafanya mambo ya kuyafanya kama haya. Kwa hiyo wakalichukua jiwe leusi, ikawa Kaaba ni yenye kukaa bila jiwe leusi kwa miaka kadhaa. Wanahistoria wanasema walilirudisha jiwe lile mwaka 339, from mwaka 317, 317 Hijria mpaka mwaka wa tatu, mpaka mwaka wa 339. Ukipiga hesabu hiyo ni miaka 22 Kaaba haina Hajaril Aswadi. Jamaa wamelichukua wamekwenda kuliweka kule walikoliweka, ikawa Al-Kaaba haina sehemu moja muhimu sana katika sehemu zake. Hajar al-Aswad likawa limepotea miaka 22. Nikimalizia katika mambo au matukio, hili la mwisho nikawa si tukio ambalo lishafanyika bali litafanyika kwa sababu ya riwaya mbalimbali kutoka kwa nyumba ya Bwana Mtume. Maimamu wameashiria kwamba Alimamu Mahdi Almuntadhar, imamu wa zama zetu hizi, imamu wetu wa zama hizi, kwamba atakapodhihiri ataweza kutoa khutba muhimu sana kuwajulisha na kuwatangazia Waislamu kudhihiri kwake, na kwamba amedhihiri katika hali ya kuweza kuja kuukomboa Uislamu na kuwakomboa Waislamu na kuwakomboa wanyonge katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hapo ni mahali Kaaba, ni mahali patakatifu ambapo Alimam Mahdi hakuna pengine ataweza kutoa khutba yake ya kwanza kuweza kuwalingania watu katika kumsapoti na kumwamini na kumkubali na kupata nguvu, huku akiwaambia katika kuashiria khutba hiyo akisema, ya ma'sharil khalaiq, enyi wanadamu, enyi viumbe, ala waman arada an yandhura ila Adama wa Shith, yule ambaye anataka kumuona Adam na Shith, hawa katika watu watukufu, Nabii Adam baba yetu na Shith katika watu watukufu waliomfuata walikuja baada ya Adam. Basi Imam Mahdi asema faha ana dha Adamu wa Shith, basi hapa mimi mtu aje anione ndio ninayemwakilisha Nabii Adam na Shith hapa. Asema ala waman arada an yandhura ila Nuhin wa waladihi Sam, yoyote ambaye anataka amuone Nuh na mwanawe Sam, faha ana dha Nuhi wa Sam, basi mimi hapa aje aniangalie, atamuona Nuhu na Sam ni mwenye kuwakilisha hawa watu watukufu. Akisema ala waman arada an yandhura ila Ibrahima wa Ismail, basi na hapa aje anione mimi, ndio atakuwa amemuona Nabii Ibrahim na Ismail. Mpaka mwisho wa khutba. Khutba ndefu, labda ina mahala pake tuwaweza kuja kuyazungumza haya kwa kina, lakini Al-Imam Mahdi yeye miongoni mwa matukio ambayo yatatukizia Al-Kaaba ni hili la khutba ya Al-Imam Mahdi Al-Muntadhar ajjala Allahu farajahu sharif. Mpaka hapa insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.